Katika maisha ukiona hujatoboa ujue hujakaza. Kwenye maisha lazima ukaze kwa sababu maisha ni magumu, bila kukaza huwezi kutoboa. Hii hasara kubwa iliyopatikana hii, mimi siwezi kuvumilia hii hasara. Mimi hapa kila siku nakuja kimya kimya. Naenda nabana pale. Na shobingo yangu pale mimi nabana. Naangalia yule dogo peke yake ndo anafanya kazi. Anapiga debe nyinyi Instagram. Instagram nitumie tangazo la mganga ni posti. Biashara yangu amfanyi.
Sikiza mkubwa, nikwambie kitu kimoja. Unajua sasa hizi kwanza maisha yameyumba unajua. Kwa hiyo maisha yavyoyumba hata hapa biashara imekuwa ngumu sana. Kwa hiyo sisi wenyewe tunaona hivi tunapambania sana biashara. Ila biashara imekuwa ngumu.
Hii mimi sikubali. Hii hasara iliyopatikana mimi nakata kwenye hela zenu.
Ah, usifanye hivyo mkubwa.
Nakata hela yenu.
Ah, usifanye hivyo.
Mkubwa huko umefika mbali.
Usifanye hivyo mkubwa.
Lazima nikate.
Kwa ina maana posho, yani hasara tunatia sisi tu sio wale.
Sasa mfanyi kazi amfanyi. Nyinyi mnakaa mnachezea Instagram tu. Kila muda naangalia tu mnapepesa vidole.
Hata hivyo pia watu wanalalamika kwamba sisi hapa nguo zetu hapa ni bei, yani tofauti na watu wengine wote. Kwa hiyo ndio maana mimi nilikuwa nimekaa na mwanangu jana nikataka tukae chini tuongee. Kwa vipi tushushe kidogo bei, twende sawa na wenzetu.
Hiyo sitaki. Kwanza wewe ndio una magumashi. Sawa bwana, wewe una magumashi kwa sababu mimi nakupa hela ukanunue balo za 350,000 nenda kununua za 250,000. Alafu nataka mimi nishushe bei.
Hii hapa katika kwani hapa hasara simeingia hii hapa tu, hii hapa hizi hapa mbili tu.
Maisha gani haya? Mimi bwana sasa hivi kama mtaki mimi nitawatimua. Na hii hasara ambayo ipo hapa mimi nakata kwenye posho zenu.
Kubwa. Cha msingi sikiza, fanya kitu kimoja. Sisi tusamee kwanza. Alafu jambo hapo kwenye swala la kukata, uwe mkate huyu hela yake.
Ah, ukatwe wewe kwanza.
Mkubwa mkate huyu kwa sababu hapa yuko bachelor aishi na mtu.
Hiyo wewe kwanza, wewe kwanza.
Mimi na watoto wawili. Uwe bachelor.
Penda upendi utanunua we. Hi buku mbili. Ukipenda upendi utanunua we. Wa njoo njoo mwamba, inakupendeza ukivaa inakupendeza.
Ah, dogo.
Ah, safi kaka.
Vipi, hujapishana na shemeji yako?
Nimeonana naye pale juu pale. Nimemuona pale. Alikuwa anaenda zake huko, mimi nani nimechoka nimemsalimia tu. Nakuja zangu nyumbani.
Leo nina habari njema leo.
Kuhusu mimi au? Ipi?
Nimepata mganga mmoja mzuri sana. Yaani huyo mganga ni anatibu mapenzi, kama mpenzi amekimbia, kumvuta mpenzi aliye mbali, kumfanya bosi wako akakuthamini, kukuongezea mshahara, kukufanya wewe ukawa ndo kama unaweza ukawa operator, kuifanya biashara wewe uuze sana. Umeelewa eh? Pia anaongeza na nguvu za kiume.
Mbona mimi kaka siamini hayo mambo? Mimi ninachoamini ni kumwamini Mungu tu. Ukimwomba Mungu kila kitu kinanyoka kipo hivi. Ila ukimsahau Mungu hakuna kitu kinacho, yani hamna kitu ambacho unaweza kufanikiwa. Kikubwa ni kumwomba Mungu tu. Mimi namuamini Mungu mmoja tu basi. Namwamini Mungu mmoja tu.
Mwamini Mungu, kila kitu utafanikiwa milele. Na Bwana.
Hapa ina maana hii hapa kwa balo la kwanza hili hapa. Ndio balo la kwanza tukauza.
Hizi mbili tatu, wewe umeandika tatu hapa?
Nimeandika tatu hapa nimekosea, nitakiwa niandike mbili, nimekosea. Nimekosea lakini ni mbili kwamba hela tulioipata.
Ha, wewe. Sasa unaandikaje huku mbili alafu huku unaandika tatu unasema mbili vipi?
Yaani hapa ndo nilikuwa natakiwa nirekebishe.
Dogo.
Umeona mkubwa? Kwa hiyo hapa ni
Ngoja ngoja.
hizi ni balo.
Ah, wewe hapo bwana. Wewe dogo janja mwanangu wa faida. Wewe si mwanangu wa faida.
Mzee wangu. Shikamoo.
Marhaba.
Ah, karibu.
Sasa mwanangu, na mchongo mmoja nimepata tasi moja. Nataka nikaue mzigo Morogoro.
Kwenye tasi hapo kidogo umenichanganya.
Mambo yetu.
Ah, sawa.
Unakuwa kama mshamba bwana wewe vipi? Uko nyumbani sitaki mama yako ashtukizie mchongo.
Ndio.
Au sio bwana? Nataka kama siku hizi Kwa hiyo nataka unitafutie zile fulana oversize zile za kinyamwezi fulani.
tatu hizo.
Baba, usijali. Dakika moja.
Fanya hivyo nikutoe wewe. Unajua Mnyamwezi fulani.
Yaani hapa nilikosea tu nilikosea nimesahau kufuta.
Haya sawa.
Twende. Kwa hiyo hapa ina maana ni balo mbili, bei yake ndio hii hapo.
Ngoja ngoja ngoja. Hii pena.
Hebu nisikize kwanza. Hizi ni mbili, umeona? Hela yake ni hapa hii. Umeona? Sema hapa nimekosea, hapa nita
Bwana, na hizi kofia za juu bei gani?
Hizo baba, 3,000 3,000 hizo.
3,000 3. 3,000 unapata kweli faida nini?
Ah, pata babangu, tunashukuru Mungu hivyo hivyo.
Sasa 3,000 3,000 wewe mpaka upate milioni 1 lini?
Wewe ulisikia wapi? Wewe uliona wapi?
Mimi namuuzia.
Ah, mzee, habari.
Hapa fresh tu Solamanta.
Unamuuzia mzee?
Ukijana bwana mimi ananiuzia nguo hizi. Mimi nikitaka pamba zozote za wafanyakazi wangu kule shamba Kibaha, Wanyamwezi wangu wote ndio nanunua hapa nguo. Udogo bwana mimi namkubali sana udogo. Vile.
Basi hamna shida mzee.
Kwa hiyo ana wasiwasi.
Unajua vijana siku hizi wamekuwa wajanja wajanja, kwa hiyo nikajua anataka kunipigia dawa ya mbu.
Au kijana bwana mwanaharakati mpambanaji. Na kama utazembea utamwacha huyo, basi mimi namchukua nampeleka Kibaha kule kwenye kuku.
Unasema?
Bwana.
Au usifanye hivyo mzee wangu bwana. Ah, basi malizana naye biashara, sawa?
Kiasi gani?
Ah, sawa sawa basi.
Kiasi gani?
Ah, hapa babangu ni shilingi 6,000 tu.
6,000.
6,000 tu. Ni 2,000 2,000.
Basi hii 20,000. Change tobacco utapata vocha.
Hizi ziko mbili baba.
Wewe usijali bwana, wewe si mwanangu mwenyewe.
Asante mzee wangu.
Usijali dogo.
Asante.
Dogo.
Naam.
Au unasahau Mnyamwezi.
Kubali babangu.
Mnyamwezi ali die never die, see never dry. Okay.
Asante.
Ukiona oversize malonya lonya ala Kinyamwezi kuna P Diddy, kuna B.I.G, kuna Tupac Shakur.
Ndio.
Basi wewe unaniwekea hiyo.
Ndio. Hamna shida.
Kwa hivyo usiwaze.
Karibu mzee wangu. Mimi brother, natamani kuwa mfanyabiashara mkubwa sana. Hata hao unawaona wameanzia huku huku. Hata bosi wangu pia unayemuona alianza na hizi biashara, pia akaja kufungua biashara kubwa zaidi.
Ndoto nzuri sio mbaya. Ila kwenye biashara sasa hivi unatakiwa uroge sana. Usikae kizembe tu, unatakiwa uroge. Uroge hasa. Kwa mfano bosi wako yeye ni kabila gani?
Mkinga.
Yaani bosi wako yeye ni Mkinga. Ah! Unajua Wakinga ni wachawi sana. Wakinga ni wachawi na ndio maana bosi wako amekuwa mfanyabiashara mkubwa kwa sababu Wakinga ni wachawi mno. Unavyoiona Kariakoo, Posta ile yote ile ni Wakinga, maduka yote unayoona ni Wakinga tupu. Kinga amemfukuza Mpemba pale. Mpemba hafanyi biashara mbele ya Mkinga na uchawi wake, lakini Mkinga ni kiboko. Hata barabarani kwenye mizani unashangaa hili lori vipi, mbona kama mzigo umejaa mkubwa? Yaani kwenye mizani pale inaonyesha namba kubwa kweli kweli kwamba hii lori imepitiliza mzigo. Mwisho wa siku unakuta trafiki akaenda akifungua nyuma, lori jeupe, yani hamna mzigo hata mmoja. Hey, trafiki anaanza kaangalia tap, anakuta lori hilo linakuja, anaweka gazeti lake sawa, anasoma, akigeuka lori alipo, akiangalia hivi lori lile lishapita. Yani muda limempita pale pale, yeye mwenyewe yuko pale pale. Kinga. Na laiti kana kwamba ingekuwa kuuza mitumba au vyombo vyombo hivi sijui ni nini, ni mtu kutajirika, basi angetajirika kama Makonde. Maana wao ndio hizo shughuli wanazofanya kila siku. Ila wao kula wa Makonde sifa yao ni kuvaa shanga tu kiunoni na viuno vingi kitandani, basi hamna kitu. Roga.
Mimi naamini Mungu tu. Yaani Mungu anatosha.
Mm.
Unajua nini brother?
Mm.
Sasa hivi takribani miezi miwili kama sikosei nimefika. Huwa najiwekea hela zangu, najiwekea hazina zangu. Najiwekea mwenyewe hela zangu kwa sababu kuna mambo nataka niyaweke sawa.
Okay. Vizuri. Pambana. Kwa hiyo miezi miwili umeweka huko.
Namshukuru Mungu mambo yanaenda sawa.
Ah, sawa. Vizuri.
Sasa brother, mimi natoka.
Haina shida bwana.
Baadaye.
Poa, haina shida. Nipumzike pumzike zangu hapa. Bingo. Haleluya. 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 Bingo.
Hey. Kaka. Kaka. Bro.
Oh. Oh.
Nani kachukua hela zangu humu? Yaani humu nimeweka hela kibao lakini nakuta 2000.
Hela zako.
Humu nimeweka hela kibao, hela nyingi tu lakini nakuta 2000 kweli jamani?
Oh, umekuta 2000 wapi?
Nimekuta 2000 humu wakati nimekuta hela kibao afu isitoshe kimevunjwa. Nani kakivunja hapa?
Ah ah. Ndio maana mimi mdogo wangu nilikwambia wewe unatakiwa uende kwa mganga. Umeona? Umeona? Ndio kama mdogo wangu nenda kwa mganga.
Sasa mganga anasaidia kitu gani bro? Hivi kuna mganga gani au mchawi gani ambaye anaweza kuja kuvunja hapa kibubu akachukua hela zote akaacha 2000 humu? Ni nani huyo?
Aha. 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 Kwa hiyo unamaanisha mimi ndo nimeiba, si ndio? Una maana mimi ndo nimeiba?
Mimi sijamaanisha hivyo.
Mimi na wewe tunaishi humu ndani wawili tu, na hapa mimi ni kwangu, nimekukaribisha wewe hapa, mimi ni kwangu. Wewe unadhani hiki kitanda shilingi ngapi? Unalala tu hapa kwangu. Wewe unadhani zile sofa shilingi ngapi? Au ushakaa ukafikiria ikabati shilingi ngapi? Unakanyaga carpet, manyoya, stuli, meza, kioo, marumaru mpaka pale, wewe unadhani shilingi ngapi? Yaani mimi na akili yangu timamu, mimi nikuibia vila vyako unaviweka kwenye vibubu vibubu mpaka kaweza kula vimitumba mitumba mpumbavu.
Sasa nani kachukua kaka? Ona voice, nani kakichukua huko?
Utaondoka kwangu sasa. Mimi nishachoka kukufanyia hisani mbwa wewe. Wewe kunishtumu mimi unakaa unanimfuka unaniamsha hapa nimelala. Eh? Iko kibubu kibubu kakivunja ndo nitoleta stori za zamani. Kioo kioo alikivunja nani? Wa mwisho akamatwa usipeleke hospitali sote. Tumpeleke hospitali asije kusemwa na baba yake. Yes, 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 yeah.
Yaani ukweli sina simu dadangu, na hata ile hela tu ya kununulia simu wenyewe mimi sina.
Kakaangu, utandawazi wote huu unakosa simu jamani? Siku hizi hadi za 10,000 simu zipo.
Yaani kusema ukweli dadangu, sina hata ile hela yenyewe ya kununulia simu. Kweli. Lakini sio mbaya. Unaweza ukaiandika hapa. Kifika niweze kucall. Niweze kukupigia.
Okay, nipe basi nikuandikie.
Alafu brother alikuja hapa mshikaji akachukua t-shirt hapa, akasema pesa uipitie pale.
Hii hapa, nimekuandikia na jina langu kabisa.
Sawa. Ah, ni hapa Recho. Ah, sawa.
Haya basi sawa, nashukuru.
Ah, nashukuru dadangu.
Ah, asante.
Ah, asante. Karibu. Usisahau basi Jumatano pitia tu. Ah.
Yaani wewe ndio una akili hata kidogo mshikaji wangu.
Kwa nini?
Yaani mwanamke anakuomba namba ya simu au sio? Wewe unasema nani simu una? Wewe ulishindwa kuniazima simu yangu ukaitumia?
Sasa wewe kataka namba yangu au kataka namba yako?
Ah. Kwa hiyo kwa mawazo yako yeye yule anakutaka, si ndio?
Ah, mimi sina malengo na mwanamke sasa hivi.
Nisikilize kwanza, huyo hawezi kukutaka wewe babu wewe. Atuache sisi wanao tunapendeza, tuna mionekano, akutake wewe nani babu? Yule anataka biashara. Au sio bwana? Wewe ungetakiwa kumpa namba yangu. Na namba kakupa hapo, lete niweke kwenye simu yangu niwasiliane na mteja wangu.
Namba sikupi, namba inakaa humu humu.
Mimi ndo mkubwa hapa. Wadogo.
Yule hapanga.
Ni muweza, ni muweza, oh Yesu, Jesus, ni muweza,
Bukumbiri, bukumbiri, bukumbiri.
Boko mbere, boko mbere, boko mbere. Boko mbere, boko mbere mwamba hizi hapa za kunyosha.
Bukumbiri, bukumbiri. Oya, njoo mwanangu.
Boko mbele, boko mbele.
Boko mbere mwamba hizi hapo, boko mbere.
Bukumbiri, bukumbiza.
Huyu hapa mzee.
Boko mbere chepo hizo hapo za boko mbili mwamba, boko mbili.
Oya, karibu mwanangu. Cheki madude hayo.
Dua Kiislamu hizo hapo hizo boko mbili vapendeza.
Bukumbiri, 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 bukumbiri.
Vapendeza boko mbili. Oh, hapa kibabe, hii hapa kibabe.
Bukumbiri, bukumbiri. Bukumbiri, bukumbiri, bukumbiri.
Hii hapo ya kibabe hiyo. Oya njoo mwanangu, njoo pita hivi.
Bukumbiri, majita bukumbiri.
Pita hivi mwamba, pita hivi.
Oya, bukumbiri, bukumbiri, bukumbiri.
Pita hivi. Buku mbili hizi huku hizi. Za kibabe.
Mbili, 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 mbili.
Buku mbili, mbili, buku mbili yo.
Mbili, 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 mbili.
Buku mbili, buku mbili. Hii hapa hii mwanangu. Njoo kwa huku, njoo kwa huku, usiogope, njoo kwa huku.
Oh, bukumbiri, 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 oh, bukumbiri, bukumbiri.
Njoo kwa huku, usiogope mwanangu, njoo kwa huku, njoo chague za huku kali. Mwana zipo kali hizo.
Oya,
Huku hizo. Mwanangu za kibabe, za kibabe leo leo mwanangu zimetoka Dubai leo leo.
buku, bukumbiri.
Yaani bado za moto.
Piga kelele kwa bukumbiri.
Unaziona hizo mwanangu? Yaani zote patikana dukani 50,000, laki.
Piga kelele kwa bukumbiri.
Uona hapa mwanangu lete. Oya chuma hizo.
Piga kelele.
Oya umo umo mwanangu, umekutoa hiyo, umekutoa hiyo. Naam mzee wangu.
Mimi sasa hivi sio mzee wako, mimi mshikaji wako.
Sawa sawa.
Unajua nini? Mimi jinsi nilivyokuwa mpambanaji, mwanaharakati wa kazi, na mimi huko nyuma nilikuwa hivi hivi wakati nilikuwa bwana mdogo kama wewe. Mimi nilikuwa mwanaharakati, nilikuwa mimi sivundi. Sasa wewe unavyokwenda situation zako kama mimi, na nimekupenda zaidi, nafikiri damu zetu zinaendana, na ndio maana ninapokuja hapa kusanifu na nini, kiangalia sio kama na shida hivi, lakini napenda ile kupita mazingira kama haya. Sasa unajua nini mdogo wangu, kuna jambo moja nataka unisaidie.
Sawa, mimi mzee wangu, mimi nipo tayari.
Mimi bwana ninaitwa Never Die, si Never Dry au Ali Die. Eh? Mimi ni gentleman. Sema gentleman.
Gentleman.
Mimi ni mzee wa vijana. Mimi baharia wa zamani toka enzi za makaa. Sisi watu ndo tuloruka nyanga YMCA, Mrungwe, Mbowe, Ushirika 1900, huku kuna Kalikali, huku kuna Spadeo. Sisi watu wa vijana, watu wa mji.
Kweli kabisa, kweli kweli nakubali.
Unaiona Ibasha?
Hii hela.
Hizi ni hela.
Hii hela kidogo. Sasa unajua haja yangu nini? Eh? Hii hela nataka unisaidie uniwekee wewe. Angalia hela, usio na wasiwasi bwana. Hiyo hela ndogo tu. Hiyo change tu.
Sasa mbona kama ni nyingi sana?
Misali wewe uko na mimi hali die never die, si never dry. Utatumia hela nyingi sana zaidi ya hizi. Kwa sababu nimekukubali.
Hizi ni shilingi ngapi?
Nakwambia hela ndogo sana, ni hela milioni 2 tu.
Milioni 2?
Hizo milioni 2 nataka uniwekee hapa ukae nazo. Ikiwezekana unaweza kuzizungushia. Kwa sababu mimi mwenyewe siku za baadaye huenda nikakufungulia vitu kama hivi.
Mimi historia yangu ya maisha yangu kweli sijawahi kushika hela nyingi kiasi hiki. Na wala sina sehemu ya kuiweka kusema ukweli mzee wangu. Kwanza sina hata account mimi. Sasa naenda kuzihifadhi wapi mimi?
Si nimekwambia mimi nimekukubali wewe. Wewe Mwenyezi Mungu hana makosa kunikutanisha na mtu kama mimi, ale die never die. Sasa wewe utashika hela nyingi sana. Hata hii gari mimi nitakuachia, utakuwa unachezea. Unaona hapa hili goli? Mimi naweza nikakufungulia goli lako kupita hili. Kwanza hili la kiboya boya. Si unaona wale mabro wako, si mablaza zako wale. Kazi hapa wale kuzoza bisho, kuangalia wanawake wanaopita, kuangalia hii tu. Hawana mpango wote mablaza meni wale. Sasa mimi nilichokwambia, hii hela wewe kamata, kuwa nayo wakati wote, mimi usiwe na pressure nayo. Sawa? Wewe chukua mzigo huo. Sawa?
Sawa mzee wangu.
Buku mbili, buku mbili, buku mbili, buku mbili.
Buku mbili, buku mbili, buku mbili,
Oya masela, buku mbili, buku mbili, buku mbili, buku mbili, buku.
buku mbili, buku mbili, mbili, buku mbili. Nini? Nini?
Njoo wewe. Kubwa.
Kubwa nini?
Kimekukuta nini?
Hela.
Hela?
Si unamjua yule mzee ambaye anakujaga hapa anatuma je kumchagulaga hapa visaula visaula hivi? Kanipa milioni 2 nimshikie.
We
Milioni 2 mzee mwenzangu, wazee wenzangu, milioni 2.
Yaani kirahisi rahisi akupe milioni 2 umsikie.
2 milioni. Ngoja kwanza. Wewe usikiza dogo, wewe unajua usitafute si matatizo, au sio? Wewe mzee kama yule kakupa hela tu bila sababu yoyote. Sikiza mdogo wangu. Mimi kwenye huo msala sitaki. Sitaki kabisa rafiki yangu. Usinisogelee, sitaki. 2 milioni. Mtu akupe hivi hivi. Dogo unakwenda kusikiza, huyu dogo anakwenda kufanya vibaya sana.
Yaani kiwepesi wepesi.
Sawa? Hapa mjini watoto wote wenye tamaa tamaa kama zako huwa hawafiki mbali babu. Wewe jikatae na lako.
Sasa kanipa tu nimshikie. Basi shika wewe.
Sikiliza, ondoka.
Shika wewe basi.
Ah, ashike nani? Endelea. Ah.
Sasa ndo ungwana gani ndugu zangu? Sasa mimi si mabatu nishike.
Buku mbili.
Buku mbili, buku mbili, buku mbili.
Buku mbili.
Wewe ondoka.
Buku mbili.
Wewe ondoka nishakwambia. Ondoka.
Wewe mbona unang'ang'ania si uende ukafanya unachotaka?
Buku mbili.
Yaani nyinyi waoga ndugu zangu, lakini mimi vitu vya kawaida tu hivi. Nyinyi bwana, nyinyi mna lenu binafsi, nyinyi mna lenu, nyinyi mna lenu.
Haya. Ondoka nishakwambia. Buku mbili.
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 Buku mbili. Buku mbili.
Sikiliza mwanangu, bora hivi hivi vidogo tunavyovipata sisi, kwa sababu mimi ninachojua mimi hakuna msaada usiokuwa na malengo.
Kweli yule mzee atakuwa na malengo yake kwa yule kijana, sio bure.
Buku mbili, buku mbili, buku mbili, buku mbili.
Buku mbili. Buku mbili.
Oya masela, buku mbili, buku mbili, buku mbili.
Wa buku mbili tu. Buku mbili.
Oh, umesikia mzazi? Huyo mtoto hawezi kutuzidi si mazingira sawa. Sisi tushauza sana hiyo mambo, alafu hatuwezi kutuishi hivyo. Tumtengenezee mipango fulani ya ajabu.
Yaani nakwambiaje mwanangu, una wazo kama la kwangu, kwa sababu mtoto kama wewe kana milioni 2 kiasala sala, sisi tunamwangalia. Wakati tuna wanetu pale nyuma, unaweza tukawapa mchongo tukapiga hela kwa pamoja. Tunamaliza. Kuna mtu anaitwa Answaleo akikukaba roba utahadisia sana.
Idea. Njoo twende.
Tuanzetu.
Oya buku mbili, buku mbili, buku mbili tu, njoo upendeze, njoo upendeze.
Oya dogo.
Umo umo.
Oya. Oya, sikiza, sisi tunatoka mara moja tunaenda kupiga msosi.
Dua, dua. Buku mbili, buku mbili.
Sikiza basi. Akija bosi mwambie tumetoka sasa hivi tulikuwa tunafanya kazi.
Dua mwanangu.
Au sio?
Haina noma.
Mwezi eh?
Kiislamu. Kiislamu bro.
Dua.
Oa dakika kama 10 tu. Dakika 10 za kizungu yani.
Dua bla. Buku mbili, buku mbili, buku mbili. Kibereke, kibereke.
Oa, vipi kama hivi mwangu mnaingia katika utawala wa watu mwangu mnanyata nyata.
Amda tunadili.
Dili gani sasa kama hivi mwanangu mnaingia mnanyata nyata dili gani?
Ah, sisi tumekuja kumuulizia baharia, tuna dili ya pesa.
Bali ilikuwa oa kule ni bati hapo hapo oa. Patekeje hapo.
Oa balia.
Oe.
Njoo kuna watoto wa mama hapo bonge nao.
Oa tulia basi kama hivyo nanyata nyata tunaitiwa.
Oya, vipi wanangu?
Baria vipi Baria?
Poa wanangu, vipi? Shwari?
Tunaishi hela baharia.
Poa, njooni wadogo. Njooni wanangu.
Haya.
Asante bana Baria.
Oye, vipi? Eh? Vipi dogo?
Amechukua.
Wamechukua?
Amechukua.
Wamechukua kina nani? Hem, tulia. Wamechukua kina nani?
Baba.
Ina maana wamekukaba, si ndio?
Wakati narudi hapo kazini, kuna kitu cha kwanza hiki hapo cha pili karibu na kama Salma hapa. Wamenitarget wao, wamechukua.
Sasa wamekuibia bei gani?
Milioni hizi, milioni 2.
Ah, we. Milioni 2?
Milioni 2 kaka, wamechukua milioni 2 wamechukua.
Wewe umezitoa wapi hizo milioni 2?
Hadi pale kazini kwangu pale kuna baba mmoja anakujaga wani amini sana. Umeona? Sasa kwenye kuniamini mimi akaniambia naomba nishikie hizi hela. Sasa kwenye kumshikia mimi za kuni ndo amechukua hapo. Ah.
Hela zenyewe kumbe za watu. Ah, umeenda jela. Anyway, mimi
Inakuwaje bro?
Poa poa.
Bwana, samahani ndugu yangu. Mimi niko na shida ya kupiga simu, alafu sasa isitoshe mimi simu yangu imeisha chaji. Naomba nisaidie nipige ndugu yangu.
Imesha cha cha. Cha cha. Chaji.
Imesha chaji ndugu yangu, naomba nisaidie nipige. Samahani lakini.
Yeah. Mnaonaje familia kama hivi ilivyopendeza? Ndo siku zote ninachosema kuzaa raha.
Lakini mnaendeleaje hapa baba?
Hapa bwana tunamshukuru Mwenyezi Mungu na nakushukuru na wewe mwanangu, kwa sababu watoto wakishaenda huko Ulaya, huko London huko, hawakujui hata kurudi kwao. Sisi wanatuona Waafrika, wanatuita Afrika. Lakini wewe mwanangu umeamua maamuzi kurudi nyumbani kwenu, kuangalia mandhari ya nyumbani, raha mustarehe, kuzaa raha.
Hapo nimekuelewa baba.
Kuna kitu umenikumbusha sana baba. Kuna siku nakumbuka last time ulinipa kama milioni 4 hivi. Sasa bwana, nimefika kwenye usafiri, kumbe nimedondosha zile pesa. Mpaka nafika chuo zile pesa nimezidondosha, mimi sikufahamu.
Ulikuwa umedondosha yani na hujui.
Nilikuwa sijui chochote. Nimefika chuo najipekua naangalia kuna kule sina hela. Kumbe kuna kijana nyuma aliziokota zile pesa. Kumbe yule kijana akawa ameangalia kwenye pochi yangu amekuta business card. Kwa hiyo akaamua kunipigia. Baada ya kunipigia nilimshukuru sana.
Watoto hawana dhamana, hawana muamana, watu wa tamaa. Watoto wanataka usharobaro, kuvaa hizo suruali zao zilizochanika chanika na kuteremsha makalioni kuonesha maboksa yao. Mtoto unakaa naye, unamtuma, unampa dhamana, unampa mtaji, shika hiki. Matokeo yake anakupiga bao la kisigino. Kweli uliondoka, ulikuwa kuna vijana humu mwenye na waita deiwaka. Kwa hiyo mama, wewe usitaki kuwekeza hapo kwa kukusanya watoto, kwanza unishauri mimi mzee wako.
Naona siku hizi hizi movie za kibongo wanajitahidi sana.
Yeah. Kwa kweli sasa hivi wame upgrade. Si unaona hata production yao, quality.
Ya, nilitaka kusema quality yao ni nzuri sana, unaweza kusema sijui imeshutiwa wapi. Kumbe Tanzania tunajitahidi sana. Hata nikiwa kule nimekuwa nikiangalia sana YouTube. Unakuta yani sometimes movie za kibongo, unakuta tamthilia. Kwa hiyo naona kabisa jinsi gani imepanda.
Nafikiri pia wawekezaji wamekuwa wengi. Ndio maana kidogo competition imeongezeka.
Alafu nitaka kusahau, hivi ulipokuwa unaongelea kwamba yule kijana alikurudishia zile hela, ni kweli alikurudishia?
Yaani maisha yalivyo magumu kipindi hiki, huwezi kuamini yule kaka alinirudishia pesa na hakupunguza hata senti.
Kweli?
Yeah.
Basi nilivyosikia story ile nikahisi labda kama unapamba tu. Kuna vijana basi wana tabia nzuri bado.
Yaani yule kijana kila nikikaa namuwaza, kila nikikaa ananijia kwenye akili yangu. Yaani nahisi kabisa anaishi moyoni mwangu. Yaani nahisi kabisa nampenda.
Yaani nilihisi tu nilivyosikia vile, yani alirudisha, nikaona hapa kuna namna. Kwa hiyo
Tatizo unanikariri, unajua mimi niko serious.
haya, kila laheri. Kama kweli unahisi hisia zako ziko hivyo, mi ni nani nipinge? All the best.
Okay.
Karibu dada.
Franki yuko wapi?
Nani?
Franki.
Wewe unamuuliza Frank wewe nani yake?
Bwana wewe acha kuzingua. Mimi sinakuja hapa kila siku ananiuzia t-shirt.
Sikiliza bwana. Wewe usije kama mpelelezi unakuja kutupeleleza sisi bwana. Ushansoma? Wewe Frank unajua kabisa kwamba amekamatwa. Na Frank ni tapeli. Yule mtoto alikuwa anataka maisha haraka haraka yamemkosi, ni tapeli, kakamatwa. Kwa hiyo unavyokuja kumuulizia hapa unakuona unashindwa kukuelewa bwana. Kama ndio umetumwa na wewe uje kutuchunguza sisi wengine, sisi tumekubaliana na hali yetu, tunauza vitu kwa vya halali. Hatutaki maisha makubwa sisi.
We bwana wewe.
Ehe, dadangu, Frank alikuwa ni tapeli.
Oya oya oya. Kwani anasemaje?
Ah, anamuulizia Frank.
Wewe unamuulizia tapeli?
Mwambie
Wewe dada umekosa kazi kweli rafiki. Unamuuliziaje tapeli?
wamekuja kumbeba hapa msobe msobe. Sawa, alikuwa anataka maisha laini, yamemkosa.
Okay, sawa. Kwa hiyo sasa nyie mnamsaidiaje mwenzenu?
Sisi tumsaidie tapeli? Ah, tuna muda huo dadangu. Hatuna muda huo kwa sababu si wenyewe tushakubaliana na maisha. Tumeamua kufanya kazi zetu za halali. Tunauza t-shirt 2000, kila 2000 mpaka uipate laki ni shilingi ngapi? Naye kaiba mamilioni ya hela.
Niambie basi hata angalau mtu ambaye anafahamiana naye basi.
Frank amekamatwa, yuko kituo cha hapa kati hapa. Hapa ukienda hapa mkono wa kushoto hapa kuna kituo. Nenda pale utakutana naye.
Sawa, asante.
Karibu, karibu nguo. Buku mbili mbili mbili, buku mbili.
Mi bwana huyu ni dogo ambaye nimempokea. Alivyotoka tu kwa mara ya kwanza huko mkoani kutoa Dar es Salaam, mimi ndo nimempokea. Kwa nakaa naye mimi kwangu. Sasa kuna mtu alimpa milioni 2. Ndo akaja akakabwa pale pale mtaani kwangu. Sasa nimeenda pale kuuliza ndo naambiwa kama amepelekwa huku polisi.
Okay, hata mimi nilivyoenda pale pia niliambiwa hivyo hivyo. Mimi pia huwa ni mteja wake, huwa ananiuzia uzia sana pale golini kwake. Kwa hiyo nilivyoambiwa ikabidi tu nije haraka kuja kumwangalia. Sasa tunafanyaje?
Una kitambulisho cha uraia?
Yaani mimi kila kitu nimeacha nyumbani kiukweli. Yaani sijabeba chochote, tuangalie tu namna gani tunaweza kumsaidia.
Ah, tumsaidiaje polisi wa kipindi hiki wa Mama Samia, kuanzia Magufuli mpaka Mama Samia unadhani wanapenda kupokea rushwa.
Hapana, hujaamua tu kufanya jambo. Uwe pambana mwanaume, fanya njia yoyote. Iwe kwa njia yoyote umsaidie huyu ndugu yako. Kwa sababu hana ndugu kama ulivyosema, wewe ndo mshikaji wake. Usipomsaidia wewe atasaidiwa na nani?
Binti yangu, yule kijana nilompa zile pesa anasema zimeibiwa.
Zimeibiwa.
Anasema zimeibiwa. Kirahisi rahisi. Zilikuwa milioni 2. Zilikuwa milioni 2 nimemkabidhi.
Inawezekana.
Japo milioni 2 kwangu mimi sio kitu. Lakini yule kijana kashajiharibia maisha. Kwa sababu mimi nilikuwa nikaanza kumboost. Sasa pesa kidogo kama hiyo, change tu hiyo. Mwanangu anakula baga, yeye ndo anaenda kuchukua. Japo mimi mtu mzima na jina kubwa, mzee alidai, never die, baba yako si never dry, lakini asinichukulie kikawaida. Kapoteza mwenyewe malengo yake. Sasa mimi nitaka dogo kumtoa yule.
Lakini inawezekana akawa kaibiwa. You never know.
Sasa hivi ndo tayari nishamchukua, nishamtia ndani.
Umemtia ndani?
Ananyia debe wenye serikali yao wenyewe.
Oh, baba, hapo umekosea. Hapo umekosea. Hukutakiwa kufanya maamuzi ya haraka kiasi hicho. Kama unavyosema wewe mwenyewe ungechunguza kwanza ujue kama kweli au uongo, alafu ndio uende polisi.
Mwanangu, unajua ukiibiwa kawaida unaenda zako polisi kushtaki. Polisi wanafanya ya kwao, hasa mtu wenyewe kwa mzito kama mimi.
Hapana bwana baba.
Mimi sikutaka ile unajua kiushikaji tu. Mwacha kanye debe kwa baba Msapile huko akasema haya kwa zapati akili, afu atarudi unaweza kumfikiria. Mimi si ndo doni wa mjini baba yako.
Marhaba, karibu. Za utokapo
Sio nzuri baba.
kimezidi nini?
Kiukweli baba, sifurahishwi sana na hayo mambo yanayoendelea. Nimefuatilia kwa kina, yule kijana zile pesa ni kweli aliibiwa.
Una uhakika gani kama yeye hajaibiwa? Una vithibitisho vipi?
Kwa kumbe sio kama kuna watu walimuibia au ni kweli watu wamemuibia,
Watu wamefanya njama, wamemuibia zile pesa, sio yeye.
sio yeye aliyeiba. Unaona?
Nasema hivi, mimi nitatafuta vithibitisho hili, na kama nilikigundua kuna mtu yumo nyuma ya hili kamchomesha, basi nitachukua hatua kali sana, na mimi nitafuatilia mwenyewe, nitaenda kumtoa mwenyewe kwa mkono wangu huko ndani.
Vithibitisho baba, vithibitisho gani unahitaji?
Sawa, limeisha. Mimi nitafuatilia kwa mkono wangu mwenyewe, na mnanijua baba yenu mimi mzee alidai never die. Sikubaliki ujinga ujinga mimi. Tadili nao tu.
Are you okay?
Somehow.
Niambie. Kitu ambacho umekuja kuongea pale mbele ya baba ni ukweli? Are you sure?
Always vitu vyangu mimi havina kona kona. Nimefuatilia na nina uthibitisho kabisa, yaani kina, mwanzo mpaka mwisho, yule kijana hajaiba zile pesa. Yaani mpaka nakuja kuongea mbele ya baba yangu, ujue I'm sure.
Okay. Basi mimi sioni kama kuna haja ya wewe kuwa na wasiwasi. Mimi nitajua jinsi gani nitaongea na huyu mzee na kila kitu kitaisha.
Serious, are you promise me?
I promise.
Okay.
Are you okay?
Somehow.
Niambie. Kitu ambacho umekuja kuongea pale mbele ya baba ni ukweli? Are you sure?
Always vitu vyangu mimi havina kona kona. Nimefuatilia na nina uthibitisho kabisa, yaani kina, mwanzo mpaka mwisho, yule kijana hajaiba zile pesa. Yaani mpaka nakuja kuongea mbele ya baba yangu, ujue I'm sure.
Okay. Basi mimi sioni kama kuna haja ya wewe kuwa na wasiwasi. Mimi nitajua jinsi gani nitaongea na huyu mzee na kila kitu kitaisha.
Serious, are you promise me?
I promise. Sawa.
Binti yangu, yule kijana nilompa zile pesa anasema zimeibiwa.
Zimeibiwa?
Anasema zimeibiwa. Kirahisi rahisi. Zilikuwa milioni 2.
Kwa milioni 2 nimemkabidhi.
Inawezekana.
Japo milioni 2 kwangu mimi sio kitu, lakini yule kijana kashajiharibia maisha, kwa sababu mimi nilikuwa nikaanza kumboost. Sasa pesa kidogo kama hiyo, change tu hiyo, mwanangu anakula baga, yeye ndo anaenda kuchukua. Japo mimi mtu mzima na jina kubwa, mzee alidai never die, baba yako si never dry, lakini asinichukulie kikawaida. Kapoteza mwenyewe malengo yake. Sasa mimi nitaka dogo kumtoa yule.
Lakini inawezekana akawa kaibiwa. You never know.
Sasa hivi ndo tayari nishamchukua, nishamtia ndani.
Umemtia ndani?
Ananyia debe wenye serikali yao wenyewe.
No, baba, hapo umekosea. Hapo umekosea. Hukutakiwa kufanya maamuzi ya haraka kiasi hicho. Kama unavyosema wewe mwenyewe ungechunguza kwanza ujue kama kweli au uongo, alafu ndio uende polisi.
Mwanangu, unajua ukiibiwa kawaida unaenda zako polisi kushtaki. Polisi wanafanya ya kwao, hasa mtu wenyewe kwa mzito kama mimi.
Hapana bwana baba.
Mimi sikutaka ile unajua kiushikaji tu. Mwacha kanye debe kwa baba Msapile huko akasema haya kwa zapati akili, alafu atarudi unaweza kumfikiria. Mimi si ndo doni wa mjini baba yako.
Shikamoo.
Marhaba, karibu.
Shikamoo.
Za utokapo
Sio nzuri baba.
kimezidi nini?
Kiukweli baba, sifurahishwi sana na hayo mambo yanayoendelea. Nimefuatilia kwa kina, yule kijana zile pesa ni kweli aliibiwa.
Una uhakika gani kama yeye hajaibiwa? Una vithibitisho vipi?
Kwa kumbe sio kama kuna watu walimuibia au ni kweli watu wamemuibia,
Watu wamefanya njama, wamemuibia zile pesa, sio yeye.
sio yeye aliyeiba. Unaona
Nasema hivi, mimi nitatafuta vithibitisho hili, na kama nilikigundua kuna mtu yumo nyuma ya hili kapchomesha, basi nitachukua hatua kali sana, na mimi nitafuatilia mwenyewe, nitaenda kumtoa mwenyewe kwa mkono wangu huko ndani.
Vithibitisho baba, vithibitisho gani unahitaji?
Sawa, limeisha. Mimi nitafuatilia kwa mkono wangu mwenyewe, na mnanijua baba yenu mimi mzee alidai never die, sikubaliki ujinga ujinga mimi. Tadili nao tu. Ni chombo kilichothibiti.
baba?
Hey.
Sorry, nilikuwa nakufuata wewe. Nilikuwa nawaza yule kijana umepanga kumweka ndani mpaka lini? Anyway, kabla hujaendelea, hem nisaidie mimi. Either awe amefanya au hajafanya. Msamee yule kijana aende zake.
Sawa, nakubaliana na wewe mwanangu, kwa sababu haikuwa amri yangu mimi ya kumtia ndani, ni mambo ya kisheria. Lakini mama mezali umeongea, mwanangu, nakataje?
Thank you.
Lazima nikupe furaha babi.
Asante. Thank you baba.
Haya, usiku mwema.
Bye.
Ni swala kwanza, ni swala dogo. Na tumshukuru Mungu kwamba baba yako ameliingilia. Yaani moto alikuwa nao kidogo, naona kidogo moto wenyewe alikuwa nao kaupoza yeye mwenyewe. Kwa hiyo ananiambia kwamba baadaye atakuja yeye mwenyewe kulimaliza.
Sawa basi, mimi nashukuru sana kwa sababu nimetumia nguvu nyingi sana kumshawishi mzee na kumthibitishia kwamba Kijana anateseka kiukweli. Si unamuona hata anavyohangaika eh?
Unajua kijana kutakuwa kuna mahala amemkosea. Unajua yule mzee sio chizi. Mpaka asema kamata weka ndani, ana maana yake. Kwa hiyo kutakuwa kuna sehemu kijana atakuwa kateleza, kaamua kumfundisha kwa namna hii. Lakini kwa sababu sheria iko hivi, kama wewe ndio umemleta mtuhumiwa, afu sasa hivi unakuja yeye mwenyewe sema bwana sasa hivi nimeamua kumsamehe. Kwa hiyo nadhani mzee atalimaliza. Wewe ondoa shaka.
Kweli. Sasa alisema anakuja saa ngapi?
Muda hajaniambia. Muda hajaniambia, lakini kama atachelewa tutawasiliana.
Itakuwa vizuri. Yaani nitashukuru sana kama asipofika naomba uniambie ili niendelee kumsisitiza zaidi kwa sababu mambo yanazidi kuwa mabaya zaidi.
Sawa.
Yeah.
Unajua bwana, salio. Tatizo tu vocha kujua labda niwasiliana naye hivi kwa njia gani tu. Kama kuna utaratibu wa vocha ni hali yako angalia.
Ah, Bosha usijali na kutumia utaiona. Namba yako sinayo.
Na. Basi sawa. Sasa ukifanya hilo umekuwa umelitia wepesi.
Sawa basi.
Dada karibu. Umesema jina?
Nashukuru sana. Rachel.
Recho.
Yeah.
Ah, vizuri sana. Umekaa Marekani kidogo?
Yes kidogo.
Kidogo eh?
Yeah.
Ah, nimeona slang kidogo. Karibu sana Recho.
Haya, asante.
Welcome. Recho. Okay. Sasa huyo
Naam, wapendo wangu. Nafikiri muda haupo. Na wai yule kijana yuko Mwenge pale.
Sawa, alafu kuna kitu kila siku nataka nikuulize baba na usahau. Unakumbuka wakati niko kule uliniambia kwamba kuna surprise unataka kunifanyia? Zawadi. Maanake naona surprise hivi, naona bora niulizie mimi mwenyewe.
Wewe si binti yangu. Na wewe binti yangu, maana ushaanza kununa.
Na wewe.
Zawadi yangu kubwa na wapendeni sana wote. Lakini zawadi nilokuahidi iko pale pale. Surprise.
Yeah, nilifikiri umesahau, lakini kama iko pale pale, mimi hamna shida kwa sababu unajua next week naondoka.
Najua hilo.
Oh please.
Unaweza kucheza ukaongeza wiki nyingine vile vile.
Baba, nimechoka Tanzania siwezi.
Si kwenu hapa.
Kama hivi mara moja moja then
Nyumbani ni nyumbani.
nitarudi. Yeah.
Kuku unampata hapa sio kuku unampata kule.
Kabisa.
Pera unalipata hapa sio pera la kule.
Umeanza mambo yako, nenda bwana baba.
Wacha ni mwai bwana kijana.
Haya, bye.
Na wewe next time tuletee mchumba wako tumuone.
Hizo habari saizi sitaki kabisa hata kusikia.
Bwana, gari imekuwaje tena?
Bwana, Mungu amesaidia kama hivi tuna drive nini tunatembelea makalio.
Mimi nilikuwa nakukubali kitambo ujue.
Ai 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 ai.
Nakwambia huyu alikuwa na akili muda tu. Sasa unaenda wapi sasa hivi?
Mimi naenda hapo mbele kula bata kidogo, kunywa chai nini, sijua.
Tutote.
Tupe lift bwana.
Mmevaa nini?
Ah bwana, hamna hata sisi ndugu zako.
Ah, ingieni bwana.
Wewe kaa nyuma. Kaa nyuma mimi nikae mbele.
Wewe unapenda kukaa mbele.
Mimi mdogo wangu huyu.
Ni muweza, ni muweza. Oh, Yesu, Jesus, ni muweza. Hajawahi shindwa, hajawahi shindwa. Usihangaike na maneno yatokayo katika vinywa vya wanadamu, yatakuumiza. Pigania maono yako hata kama ni kwa muda, jiamini utafika. Kama siyo leo, jua kesho yako ya neema inakuja.
Ngoma